Taarifa rasmi iliyotufikia Uhondo TV kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais ni kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli anasikitika kutangaza kifo cha Waziri wa Katiba na Sheria Mheshimiwa Balozi Dr. Augustine Philip Mahiga, mbunge, kilichotokea leo alfajiri tarehe 1 Mei 2020 jijini Dodoma. Mheshimiwa Balozi Mahiga ameugua ghafla akiwa nyumbani kwake jijini Dodoma na amefikishwa hospitalini akiwa tayari amefariki dunia. Mheshimiwa Rais Magufuli ametoa salamu za pole kwa familia ya marehemu, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Justin Ndugai, wabunge, wafanyakazi wa Wizara ya Katiba na Sheria na wananchi wa mkoa wa Iringa kwa kuondokewa na mpendwa wao, na amesema anaungana nao katika kipindi hiki kigumu cha majonzi. Mheshimiwa Rais Magufuli amemwelezea marehemu Balozi Mahiga kuwa alikuwa mchapakazi, mwadilifu, mzalendo na mwanadiplomasia mahiri aliyeiwakilisha na kupigania Tanzania katika nyanja za kimataifa kwa miaka mingi. Pamoja na umri wake mkubwa na uzoefu wa kushika madaraka katika nyadhifa mbalimbali za kitaifa na kimataifa, marehemu Balozi Mahiga alikuwa mnyenyekevu na mtiifu kwa kila jukumu nililomtuma, amesema Mheshimiwa Rais Magufuli. Amemwombea kwa Mwenyezi Mungu aipumzishe roho yake mahali pema peponi, amina. Imetolewa na Gerson Msigwa, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais, Ikulu Chato.